Ah, Dixon.
Yo maji.
Biko kaka.
Poze ndugu yangu.
Tupige masolo podcast épisode.
134.
Ah, on avance comme Royce Royce.
Ouais, toujours.
Ah, c'est bon, c'est Vitesse ziko napanda.
Ma vitesse tu. Ziko napanda.
Kaka kaka pa kaka kaka pa.
Hey.
Kisha utakia kusana mtu anakia kukutana nani? Nitapiga tena kangle. Réalisation tushafanya na hii sacrifice siku vitu vinaivya unasikia se mulianza nitamuexpliquer vyote bro.
Na mimi nisipenda nikuwe sanyie, unaona hivi hivi hivi.
Nikuwe sanyie nife hivi.
Consistance.
Naambia utaiua kama unaona kama ile consistency banaambia mtu bro, ile voyage haiko facile.
Consistance bro.
Ile ya kuikala se unafaa kitu ke uko unaona hakijipe kwanza.
Bro. Ile ni kweli bro.
Kuikala kwanza.
Kuko kwanza mu process muko ma étape bro.
Na kuna wale saa doute kwanza.
Kuko ile étape yenye. Voilà.
Oh, bora tu ife vrai.
Na ile bro, bila hata ya tuife vrai avant kwa muilancer. Avant kwanza mwingie kule étape ya lancement kuna kwa toujours ma doute. Ah. Na vikishindikana, shaizi bien niko tafa hapa vinapoteza energie yangu na tangu kubure.
Na eske itakuwa ya bien.
Ah, akuse ni fenjo hivi. Unaikala tena unasikia nyingine esprit anakuambia, no no, iboro angalia iboro ndio itakamata tame. Angalia kule mbele vitu vitakuwa. Sema ndio, twende tuilance huko munjia tu unakutana na vitu vingine ingine ingine pa. Ah, sikia ni tabifa kesho.
Ndafifa kesho.
Kesho bro, usha constater que soko na flamme ya kufa quelque chose, so una reporter kuifa le lendemain wala après. Ile flamme inapoteaka.
Kuna kia uvivu juu hauna ile même energie.
Ile motivation ulikuwa nayo unasema ah, basi tena hiki.
Ile energie haikuwe tena. Hauna tena ile même energie.
Ase ukiona uko na panga kitu, so una ma interference ziko za mingi sana. Uko toujours ma blocage ya ku bloquer usiingie mu étape ya kuina ku pousser kule kwa butire ku nani ku plan d'action. Ile projet kwa moni ya bien. Ile projet kwa mo ni ya bien. Yo c'est pas normal bro. Unafanya kitu kingine unakifaa rapio rapio pa binaisha. Unatumikishaka hiki na hiki na hiki unafaa hivi binaitika. Mais ile kitu moya yena wewe sio ulikuwa unaipanga malgré que unasema unakuwa unapanga hauwaze kwanza vile vya ma, ile ma nani ma side effect unaona ma effet secondaire
Ma effet secondaire au ma.
hauziwa zake yako unakuwa unaona sasa hivi na hivi na hivi na hivi na unasema pa bon tufe hivi. Ukishajilancer déjà ile tufe hivi ndio kwa binaanzia pale.
Binakubana.
Wewe na uko unaona tu uko unapanga ukiachilia sasa ah sitaifuata tena. Nakuacha. Kisema tu mimi naingia ndani. Uko na wewe pale. Tutaona kotenda. Pale sivyo unapiganisha.
Tunasheta.
Na nyingine kitu bro, usisahau mtu. Kufanya kwa projet yako sawa fa prière. Tu ile projet yako bro. Tu bila prière bro.
Sasa una yote yuko nasema. Ule mko nao besoin saa utaona hata fata émission maana kama atakia tu kuuliza. Donc umwambia sasa hivi vyote. Ulikuwa unatuambia juu ya batu abayuake ile sacrifice, unaona kitu cha ya mzuri, shana sana napenda ikuwe vile vile.
Ndio ile bro.
Chakwa exemple ulitapa na ilikuwa exemple itakuwa ya bien.
Bon. Tuni me partage tu tuko mpartage. Bro, wapeke su tulikomala kupale bon en tant que batu wa fils aîné. Tulikomala tulikuwa na gizi ba mere wako nateseka pale juu ya nani? Ya gizi ba mimba manini una mere kuna tapika mere anakula buchanga unakutana musha mere anakosa kaa lale mposition gani tumbo na sasa anazaliwa unaona watu wanakia tembea si Mungu na katoto na mimi sipenda hata nikuwa na katoto ka hivi.
Kibudongo pa
Uko prête ya kukula budongo uko prête ya kukosa amani ya kulala, uko prête kutapika saa yote
pitia ile sacrifice. Mais lakini en parlant de ça, ça tuko naona ba mère yetu juu basha komala komala banaanza ikala me. Mama alisouffrir bro.
Hapa.
Kupitia kwanza kale ka étape haiko facile.
Haiko ndo facile. Na tena
Sasa unaona bashanze ikala tu ba jeune fille, ndio banaanza ndia ma ménopause donc biko tu nekala mais balikapitia
uko wangapi mwe?
6 na umwa alida kama ke 7 naissances.
Imagine.
7 naissances.
Uko tayari ukapitia ile? Uko tayari?
7 naissances.
Bon, ile ni exemple typique tu, mais kuko ma exemple za mingi mu monde zenye ukimwexpliquer hivi ni hivi ni.
Za mingi sana.
Ndio nasikia
Ile ni exemple iko ya normal, haiko ase ni dawa, ase ulikuwa ulisacrifice. Ni souffrance ulipitia juu upate kitu ya bien.
niliona mafilme za Nigérien vie mmoja alisemaka kwa mafilme za Nigeria za watu wanapata lare mbio mbio, ase pauvre anapendaka toujours vie yake kuwe mieux, akuwe na lare nini, mais ukimwambia maetape za kupitia mo
Ushatuambia tena ile.
Takimbia.
Ase bakia na ile yako. Bakia na ile yako. Batipe mwe bakesemaka se non. Sie utuambie kila kitu ki unapenda tufanye, shi tuko prêt. Unaona wale type walikuwa na sinya kase utuonyeshe kabisa. Ule vieux On le vieux aliwaambia nini?
Ndapana kila kitu.
Il faut jamais s'aventurer kukimbia kimbia musoko yenye haumaîtriser kizi na fonctionnaka. Sinon wewe ndio utadevenir marchandise bataujisha mwile soko. Batipe bakusikiaka tu bakienda. Bali mwile macondition yako napita amo bawili deja bakiaka. Mumo akirudia kwa étape ya mwisho akikatala pana vyake. Bakimwacha. Bale walipita tu hivi. Hey, ma histoire. Mais ni histoire ya ile unatafuta franga umaniere ya kigia nani ya giza nini. Mais techniquement par là kisi tuko naongea hapa, processus tu kwake facile.
Haikuwa facile.
Malgré ndio nani implication ya Mungu anakubariki, bon anaona ile effort unakuwa una fournir nini, bon. Na kuko saa yenye vitu vinaweza marcher, unaweza pima hivi na vinaitika pale pale na vyako na changer. Na ile ndio yenye sasa ya mafilme wanapenda watu onyesha. Surtout hapana mafilme zetu za Afrika, mais surtout mafilme za Mapoto, ma Europe, Amerika nini, bao wanakuonyesha ke mpe ulifaa tu hivi, ulikamata tu decision tu hapa na hapa na vitu vikikuwa bien.
Inajilie na vitu vinakuwa bien, vinafuata
Ile nayo inakula akili bro.
procédure na ile inakuwaka ya maana sana na inakuwa kila kitu.
Procédure. C'est pas ndio.
Hakuna hata shipeki inafaa kunomba komale. Ulianza kwa petit mpaka unaanza komala tena utafikia sasa unamaliza age yako yote nini, tena unaanza shuka tena unaanza pumzika mwili na donc nikizani conseil tunaweza patia tu shipeke tunajipatia na tunapatia aussi ba auditeur yetu, tuko na kwa patient movie par rapport na kila kitu étape.
Ndio.
Hakuna kitu inakiaka leo kesho na inakuwa ya bien au leo kesho ile kitu uko na entreprendre kufanya, ile biashara unaanza fanya, ile sijui nini masomo uko unasoma, hiyo tu itaisha, mais ukuwe patient na ile procédure na ujikaze soko mwabe ubife bien juu kama ubife tena bien bitaisha.
Facilement. Ndio, kuwe patient. Na tudécourager kwa ile yenye Mungu anapiga tic tac.
Ndio, mais il faut sana ukuwe prêt wewe kupiga tic tac kumbi unaharibisha vyote
Unagusa pa unaharibisha vyote na ndio hata kupatia tena.
ima. Tukutanane déjà à la prochaine mon épisode ya kufata. Tukutanane pale. Ukikutana hii maana kama hii ndio video yako ya kwanza unaangukia yako, tuko na za mingi sana ziko kule chini, plus de 130 ase o unakosa conseil, unakosa vya kuchekea, unakosa vya kusikia masolo, plus de 130 vidéos unaweza ikala journée inaisha ukafata na utamaliza.
Atoro utajiregale. Pa.
Donc prends ton temps, enda angalia na tupatie appréciation yako, tupatie commentaire zako, na tuambie vitu viko aye. Tutafurahi sana kusikia ile suite yako yenye utatupatia na ujiabonner na partager kwa watu wengine.
Sana.
Haiko vile.
Ndio vile ndugu yangu. Ciao.
Ciao.